Ni muda mwingine tena ambao nimekuja mbele zenu Watanzania wenzangu kuweza kusema machache juu yenu, sawa sana neno la Mungu linavyosema kwenye Kolosai 3 mstari wa 15b kwamba iweni watu wa shukurani. Nami nilikuja kwenu nikiwa mhitaji ambaye nilikuwa siwezi kutokana na ugonjwa uliokuwa umenipata ambao ni stroke, na sikuweza kuweza peke yangu kujitibia kwa sababu matibabu yalikuwa yanahitaji gharama, na nilikuja kwenu kuomba msaada kwamba muweze kunisaidia, na kweli mwitikio umekuwa ni mkubwa sana kiasi ambacho sikutarajia. Nami nimeona si vyema kunyamaza, haraka sana niweze kuwarudia na kuwashukuru kwa jinsi ambavyo mlijitolea, mlijitosa kwa upendo mlionionyesha wa kuweza kunichangia mpaka ikafika kiasi cha milioni 7 mpaka sasa za matibabu. Ninasema asante sana Watanzania wenzangu, asante sana Gen Z, asante sana. Mimi ni bibi yenu ambaye ninakuja rasmi kuwashukuru. Nimesema asante. Kuna walionitia moyo, kuna walionipa vifaa vya kufanyia mazoezi. Kila mtu alijitoa kwa namna yake. Ninashukuru sana tena sana. Mungu awabariki mno mno mno. Asante. Na ndivyo tunavyotakiwa kuwa na taifa lenye upendo na lenye nguvu ya kuweza kushikamana na kuwa pamoja. Kwa kweli nimejifunza kitu kikubwa sana kwenu na nimeshukuru mno kwa kila aliyejitolea, hata yule ambaye hakuwa na kitu cha kutoa akanipa ushauri. Wengine wamenipa ushauri mbalimbali, wengine wamenipa vifaa vya kufanyia mazoezi, wengine wamejitoa kwa hali na mali, kwa fedha zao. Mungu awabariki wote, hata wale ambao hawakutoa. Mimi nasema ninawapenda kwa sababu si kwamba hamkupenda, lakini kuna walioumia kwa ajili yangu. Walinipigia simu na kunitia moyo na kusema Mungu akiwapa neema, akiwasaidia wataweza kunitumia. Mungu awabariki Watanzania wote. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ni hayo tu. Ninashukuru sana. Asanteni sana. Mungu awabariki sana. Amen.